Hii ni Mtoro TV.
الحمد لله الذي من توكل عليه بصدق نية كفاه، ومن توسل إليه باتباع شريعة قربه الله إليه وأدناه، ومن استنصره على أعدائه نصره وتولاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله خاتما للأنبياء والمرسلين، وهداه إلى صراط المستقيم لينقذ الناس من الجهالة والضلالة ويهديهم إلى الطريق المستقيم بالأدلة والبراهين بالآيات البينات ولتكميل معاشهم ومعادهم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم يا عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، فإن من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. والتقوى يا عباد الله وصية الله للأولين والآخرين. عباد الله، نحن اليوم في استعداد لوليمة العرس إن شاء الله. في يوم غدا سنكون في وليمة العرس، ولكن السؤال: من هو صاحب وليمة العرس؟ ومن جمعناها؟ ومن جمعنا في هذه المكان؟ صاحب وليمة العرس مديرنا، أي مدير مدرسة علي بدوي، أستاذ معاذ ابن شيخنا ومعلمنا شيخ رمضان سونج. سيتزوج معاذ إن شاء الله، سيدخل تحت قوله عليه الصلاة والسلام: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أيها المسلمون ويا أيها الشباب، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباء فليتزوج، إلى آخر الحديث. إن شاء الله بعد هذه الكلمات إن شاء الله سندخل في موضوع آخر، وهو موسم الزراعة. عباد الله، أنتم في موسم الزراعة، والزراعة أو المزرعة سبب من أسباب الرزق. Kilimo ni miongoni mwa sababu ya riziki, na wakati huo Mwenyezi Mungu atuambie, wa fi samai rizqukum wama tuaduna, huko juu kuna riziki yenu, kwa maana kuna mvua itanyesha, italawanisha ardhi, mpande mbegu zenu ili muweze kuondokana na shida. Kwani ya ibadallah, qad hana waqtu ishtighali birrizqi fi amakinina wa fi mahallina. Kullu ma naakul biidhnillah wa biiradati llah, kul washrab biamri llah wa biiradati llah.
قد حان وقت المطر، والمطر سبب لذهاب إلى الحج يا عباد الله. قد جاء المطر سيكون سببا لإيتاء الزكاة، والمطر يا عباد الله سبب في أماكننا سبب لأكل الطيبات من الرزق. والمطر يا عباد الله سبب لصلاح حال المؤمن. كذلك المطر سبب لقضاء الديون. أيها المسلم، كيف تقضى ديونك وأنت تقول في دعائك يوميا اللهم قض ديوني، وأنت لم تأخذ أسباب قضاء الديون؟ والمطر في أماكننا سبب لنيل غفران ربنا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من أمسى كالا من عمل يده أمسى مغفورا له. Ukitaka kwenda hija kwetu sisi kilimo totegemea. Ukitaka nyumba nzuri kwetu sisi huku kilimo totegemea. Hata watakaoana matumizi yao totegemea kilimo. Pia almataru sababu liitai zaka, mvua ni sababu ya kutoa zaka. Pia mvua katika sehemu zetu ni sababu liakli tayyibati min arrizq, kula vizuri vizuri mvua. Almataru sababu lisilah hali almu'min, mvua ni sababu ya hali ya mtu kutengamaa kuwa nzuri. Mvua sababu liqadai duyun, madeni uliokuwa nayo baba, mvua hiyo sababu yake imekuja. Nenda lime vizuri lile shamba lako, deni utakidhiwa. Lakini la ajabu mtu asema ya Rabbi Allahumma qudhi daini au Allahumma qudhi duyuni, Mwenyezi Mungu nilipie deni zangu. Biashara yoyote hufanyi, kilimo hujihusishi, kazi yako wewe ni omba omba. Na mlango wa kuomba tuambiwa na wanachuoni kwamba ni haramu. Kama anavyosema, ma fataha rajulu baba mas'alatin illa fataha baba alfaqri, mtu yoyote hakufungua mlango wa kuomba ikawa ndio tegemezi lake, bali ameshaufungua mlango wa ufukara. Tukiangalia manabii walikuwa ni wafugaji, walikuwa na shughuli. Hata baadhi ya manabii, wa inna nabiya Allahi Daud kana yaakulu min amali yadihi udhkur hina qala lirabbihi alkarim ya rabbi allimni san'atan a'maluha biyadi taghnini biha an mali almuslimin fa'allamahu Allahu san'ata ad-duru'i wa alana lahu alhadid hatta kana fi yadihi bimanzilati al'ajin kama yaqul subhanahu wa ta'ala wa alanna lahu alhadid fi surati Saba. Kama Nabii Daud alipewa shughuli ya ushoni, tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamlainishia vyuma, akawa ni mwenye kutasarrufu chuma kama vile wewe kando la unga unavyotaka. Ukitaka leo chapati mashallah, leo maandazi mashallah. Ndivyo kilivyokuwa chuma enzi ya Nabii Daud. Na ikawa yeye huuza, hulisha watoto, hulisha familia. Angalia na nabii mwingine ambaye yeye alikuwa ni najar, Alikuwa fundi seremala, kama sikosei ni Nabii Zakaria. Wakadhalik nabiyuna Zakaria kana najjara, walakin ayuha almuslim la yahillu laka wala yanbaghi an tasala an-nasa imma a'tauka au mana'uka. Ma fataha rajulu baba mas'alatin illa fataha baba al-faqri. Wa fi ziraa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu sadaqa wama suriqa minhu lahu sadaqa wama akala sab'u minhu fahuwa lahu sadaqa. Alhadith. Alafu pia Mtume kashasema kwamba alaikum bilbaz fa inna abakum Ibrahim kana bazaza, jilazimisheni. Ibrahimu alikuwa na biashara ya kuuza nguo, tena jumla kwa jumla. Nabii Ibrahim walikuwa na kazi. Mtume mwenyewe mpaka kuifikisha dini katika hali hii na mahali hapa, alikichunga mbuzi watu pale Maka, alifanya biashara Bibi Khadija, na huku akieneza dawa ulinganio. Hata mara nyingi alikuwa akijiliwa na waombaji. Mtu aombaye anamuongoza kwa muongozo ambao ulio bora zaidi, na anamuonyesha kwa vitendo kwamba fanya hivi, fanya hivi, nenda kakate kuni, lete mjini, uza kwa muda wa siku kadhaa, sipendi kukuona. Na sahaba yule akifuata maamrisho, baada ya ule muda alioambiwa, akaonekana yule sahaba hali yake imekwisha badilika na amekwisha tajirika. Biashara hiyo, kwanza sisi wakulima tunazo khairi, tunayo mambo ambayo wewe unapata thawabu wala hujielewi, kama Mtume anavyosema ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu sadaqa, hakuna mtu yoyote aliyopanda mumea, ima kapanda korosho, ima kapanda papai, kapanda maembe, mahindi. Anasema ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu sadaqa, kile kitakacholiwa basi unapata sadaka. Wama surika minhu lahu sadaqa, utakuta pengine bakti shambani kwako kumeibiwa mahindi matano, wewe walalamika, lakini kwa Mwenyezi Mungu unaandikiwa ni sadaka ile. Siku ya Kiyama wanakuja kuambiwa hizi ni sadaka, hizi ni thawabu za kile ulichokilima na kikaibiwa. Wama akala sab'u minhu fahuwa lahu sadaqa, hata kile kilicholiwa na wanyama tu utakuta kesho kwamba unaandikiwa thawabu za sadaka. Ibadallah, ittaqullah watawakkalu alayhi ma'a al-akhdh bil asbab. La ta'budillaha wa anta ta'kulu al-haram, la ta'budillaha wa anta taghushu al-muslimin. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول من غشانا فليس منا، وطاعة ممن حرام يأكل مثل البناء فوق موج يجعل. Usimwabudu Mwenyezi Mungu na ili hali wewe unakula haramu. Unamwabudu Mwenyezi Mungu wewe na wakati ukiwadanganya unawaghushi Waislamu. Man ghashana falaisa minna, atakayetughushi kufanya udanganyifu, ima katika biashara, ima amali yoyote, yule atakayedhulumu hata kama ni mguu mmoja tu kudhulumu shamba la mwenzako, hakuna swala ulioswali. Swala ipo, umeswali kwa nguzo sawa sawa, shurutu sawa sawa. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Swala sahihi ni ile ambayo inakukataza wewe mambo machafu na maovu, ndio swala. Kwa hiyo kuna watu ambao mwezi kama huu wa kulima, kuna watu ambao wanafanya mkato kulima, hawalimi, biashara hawafanyi, wategemea watu walime waje wawaibie, wategemea watu vipato vyao kwenye majumba yao, wavamia majumba, wategemea. Angalia udhalili ulivyo watu mpaka leo wamefikia hadi hata ya kuingia msikitini na kuibataza msikitini. Ibadallah, ittaqullaha hatta fi hasadikum lizari'ikum, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum anhara. Allah Allah ya ibadallah fi zakah, la tamna'u zakata fa inna fi man'i zakati man'a al-matar. Udhalili huo, kamata jembe kama wenzako. Mwezi huu, msimu huu ni msimu wa kilimo. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika watu wanaolima kwa ajili ya lillah. Hija penyewe pategemea, ukilima sawa sawa unaenda hija, utasomesha watoto, utaijenga familia, mjengo ambao ni mzuri kwa waliooa na wasiooa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie na atuletee mvua ya khair. Na pia tukumbuke baada ya kuvuna, inshallah baada ya kuvuna tukumbuke zaka. Hawakuzuia watu zaka, bali wamezuia matone ya mvua kushuka ardhini. Tujue hilo na tusisitizane. Utakayemwona kafikisha kiwango cha zaka mkumbushe. Kama hayui basi awaone wataalamu wamejaa tele. Kama hapa Masange, hatua tano ni msomi, hatua tano mzee msomi. Kwa tukumbushane hasira za Mwenyezi Mungu zisije zikaja tukazuia tone la maji ya mvua lisianguke Masange. Zaka tutoe insha Allah. Katika hadithi ndefu Mtume alisema khamsun bi khams, tano unalipo matano, matano mkifanya mnalipo matano. Mpaka akaja akafikia akasema wala tufifu almikyala illa muni'u nabati wa ukhidha bisinin. Watu hawakupunguza vipimo vya biashara zao ila muni'u nabat. Mtaona ni sababu ya kuzuiwa hata mumea huwezi ukaota Masange. Waman haulaha wa ukhidha bisinin, na watafatiliziwa na miaka ya shida na taabu. Akaja akasema la tano, wala mana'u zakata illa hubisa anhumul qatru, wala watu hawakuzuia zaka bali Mwenyezi Mungu anazuia mvua. Huku twalalamika mvua haimo, lakini hatukumbuki kwamba Mwenyezi Mungu tumemkosea kitu gani. Allah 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 ya ibadallah fi ikhraji zaka. Inshallah. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma asqina ghaythan mughitha hani'an mari'a mari'an sahan amman ghadaqan tabaqan mujallilan daiman ila yawmiddin. Allahumma arham ibadak, Allahumma arham ibadak, Allahumma arham ibadak. Inna ahsana al-kalami kalamul malikil allam. Wallahu ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم إنه هو البر الرحيم. الحمد لله الذي أسبغ علينا بجلابيب النعم Wastafa sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi ala sairi al-arabi wal ajam wa faddala ala baitihi ala al-makhluqat wa razaqahum bifadlihi wa karamihi a'la ad-darajat fattasafu bilkamalati adh-dhahirati wal batinah fahum ma'adin al-ulum wal ma'arif. Ahlu baiti rasulillahi fahum ulul fasahati wal balagha wa hum khairu khalqillahi fil ardi yuqtada. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ibadallah, al-yawm qad sharrafana Allah biwujudi ali baiti rasulillahi fi hadhihi al-makan. Man hum? Hum rijalun min bani Alawi min khairi khalqillah. Man hum? Hum min dhurriyyati al-Habib as-Salih Jamalul Layl, الحبيب الصالح الذي ينتمي نسبه إلى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. وعلي بن أبي طالب يا عباد الله قد تزوج سيدة فاطمة بنت رسول الله، فلا شك أنهم ذرية المصطفى صلى الله عليه وسلم وآل بيته الذين قال الله في حقهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Khutba ya pili inshallah inataja Ahlu Baiti Rasulillah. Ameanza kwa kusema alhamdulillahi alladhi asbagha alaina bijalabibi ni'am wastafa sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam ala sa'iri al-arabi wal ajam wa faddala ala baitihi ala al-makhluqat. Katika shukrani hizo anasema wafadhala ala baitihi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyotukuza ali baiti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ala al-makhluqat, kuliko viumbe vote. Kama ulivyoona Mtume alikuwa na tasharafu kwa binadamu vote, basi hii ni damu yake Mtume Muhammad. Na leo tunaye Sharifu Hussein ambaye mwamfahamu, mashallah, ameiga na amechukua mwenendo wa babu zake Al-Habibu Saleh Jamalul Layl. Hii ni katika dhuria yao. Al-Habibu Saleh miongoni mwa sifa zake yeye kana la yanamu layl, yeye ta'limu aljahilin huwa da'bu, irshadu dhalin huwa da'bu, tanbihu alghafilin. Mambo matatu yalikuwa ni muhimu sana kwa Al-Habib Said, Al-Habib Jamalul Layl, Al-Habib Saleh. Kazi yake ilikuwa ni kuchunga tu mipaka ya Mungu, kuchunga tu Qur'ani yasemaje, sunna zasemaje. Yeye ilikuwa kuwafundisha watu, kuwaondoa katika ujinga, ilikuwa ndiyo kazi yake. Kuwatanabahisha walioghafilika, kazi yake. Kuwaongoza waliopotea, kazi yake. Leo tunaye Al-Habib Said Hussein ambaye yeye, Allahu Akbar, kajipamba na sifa hizi. Leo tunaye hapa. Waqad qada waqad wassa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi tawil faqala fi akhirih inni tarikun fikum thaqilain kitab Allah fihi alhuda wan nur thumma qala wa ahla baiti udhakkirukum Allah ahla baiti udhakkirukum Allah ahla baiti. وروى الإمام البيهقي يا عباد الله وغيره لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وتكون عترتي أحب إليه من نفسه. وقال الإمام الشافعي Ahlu baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu yakfikum min azimi alqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata lah. Ibadallah, inna Allaha amarakum, inna Allaha amarakum amrin bada'a fihi binafsi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi thumma bil mu'minina min alami aljinni wa insi faqal fima takallama bihi taklima tanbihan lakum wa ta'lima wa tashrifan liqadri nabiyhi wa ta'dhima. La utakosa kumuona mtume, mimi katika moyo wangu nikiwaona hawa watu hawa tosha nimemwona Mtume Muhammad. Anasema fahum maadini alulumi wal maarif, hawa masharifu fahum ulul fasahati wal balagha, hawa masharifu wahum khairu khalqi llahi fil ardi yuqtada, katika viumbe walio bora wa kufuatwa. Angalia fatwa za wanawachuoni wengi duniani ni zao wao. Maulidi zote zilizotungwa ni wao, wengine ni kufuatilia. Fahamu zenye tukufu tukufu ni wao masharifu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadil makhsus bi alam nashrah laka sadrak warda Allahumma an thani ithnain idh huma fil ghar sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa an alladhi urja islamuhu khayran lil ummah sayyiduna Umar ibn al-Khattab wa an dhi nurain sayyidina Uthman ibn Affan wa an alladhi lam yasjud sanaman qattu sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Allahumma rudha an sayyidai shabab ahli al-janna fil janna. Allahumma rudha an sayyidai shabab ahli al-jannati fil janna, amin. Sayyiduna Abu Muhammad al-Hasan wa Abu Abdullah al-Husayn wa an ummihima sayyidati nisa'i Rasulillah, sayyidati nisa'i Fatimatu az-Zahra, wa an sittati al-baqin wa an baqi ashabi rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma arhamil khulafa ar-rashidin alladhina hum yanabi'ul ulumi wal hikam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur man nasara al-islam wal muslimin. Allahumma ghafir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muhawwil al ahwal hawwil ahwal ahwalana ila ahsanil hal. Ya muhawwil al ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Ya muhawwil al hal hawwil hal Tanzania ila ahsanil hal. Hawwil ahwalana fi hadhihi al masjid ila ahsanil hal. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi a'la wa a'azzu wa ajallu wa atammu wa ahammu wa akbar walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.
Hii ni Mtoro TV.